Andika wito wa madhabahu. Leo nataka tujifunze kitu kinaitwa wito wa madhabahu. Wito wa madhabahu. Bwana asifiwe. Andika wito wa madhabahu. Tunapozungumza kuhusu habari ya wito, wito maana yake ni kuhitajika mahali. Tunapoongea kuhusu habari ya madhabahu, madhabahu maana yake ni eneo. Hapa ambapo tumekaa, hapa ni madhabahu, lakini ukija hapa mbele kwenye hii kingo hapa juu hapa ndio panaitwa madhabahu. Lakini nafikiri wiki ijayo nitaliongea vizuri. Acha leo tuanze na msingi kwanza, au tuanze na kueleweshana nini kuhusu madhabahu. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia wana wa Israeli walikuwa wana babu yao ambaye anaitwa Abrahamu. Abrahamu alinunua ile nchi ya Kanaani kwa fedha, alafu akatengeneza madhabahu ili watu wamuite Mungu katika madhabahu. Kwa hiyo Abrahamu kabisa alijua watoto wake, wajukuu wake, ukoo wake utakuwa unaishi Kanaani. Kanaani ilikuwa ni nchi ya mjukuu wa Nuhu. Nuhu alikuwa na watoto watatu. Hawa watatu wakazaa watoto wao. Kwa hiyo wakawa wamegawa maeneo. Kwa hiyo Kanaani ilikuwa ni nchi ya mtoto wa Nuhu, wa mjukuu wa Nuhu anaitwa Kanaani. Kwa hiyo Abrahamu akanunua ile nchi ya Kanaani kwa fedha, alafu akajenga madhabahu. Kwa hiyo Isaka akaishi Kanaani, Yakobo akaishi Kanaani, lakini shida ilipoingia katika ile nchi ya Kanaani, wakaenda kuhamia katika nchi ya Misri. Lakini nchi ya Misri walihamia kwa sababu ya mtoto ambaye anaitwa Yusufu. Yusufu yeye Mungu alimuinua duniani kwa ajili ya Israeli ili shida ikija awasaidie, njaa ikija awasaidie. Lakini wito wa Yusufu wa kimadhabahu haukuwa Kanaani, ulikuwa katika nchi ya Misri. Kwa hiyo shida ilipoingia kule Israeli, tayari Mungu aliandaa mtu ambaye anaitwa Yusufu aende kule Misri alafu asaidie ndugu zake. Kitu ambacho Yusufu alikosea, badala wale ndugu awapelekee tu chakula kule Kanaani, yeye akachukua wote, akamchukua baba yake, mama yake, watu wote wakahamia kule Misri. Kwa sababu wameishi katika madhabahu ambayo sio ya kwao, mateso yakaanza kuingia, wakaanza kutaabika, wakaanza kupigwa, wakaanza kufanya kazi pasipo malipo, wakaanza kumwita Mungu sasa, wakaanza kusali na kuomba na kumwita Mungu. Walipoomba tu, Mungu akaachilia wito kwenye madhabahu ya Kanaani, na mtu wa kwanza kuita alikuwa ni Musa. Kwa hiyo Musa akaambiwa na Mungu, nenda kule Misri, chukua hao watu, warudishe kwenye madhabahu yao, warudishe katika nchi yao. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baraka za wana wa Israeli hazikuwa Misri, zilikuwa pale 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 pale, ila shida imekuja ikawaondoa. Kwa hiyo baadaye Mungu anawarudisha, rudini wapi? Kanaani, kwenye madhabahu yenu. Sasa kwa nini watu tunakuwa tunateseka, hatupigi hatua? Ni kwa sababu ziko madhabahu ambazo zimeshikilia maisha yako. Yaani usije ukaumiza kichwa kwamba mimi mbona sielewi maisha yangu? Mbona mimi hali yangu ya ndoa sielewi? Mbona hali yangu tu sielewi? Kuna madhabahu ambayo inahusika na mafanikio yako, madhabahu ambayo inahusika na shida ambazo unazipitia. Haleluya. Kwa sehemu ambayo unatakiwa ushughulikie ni eneo la nini? La madhabahu. Haleluya. Jamani, lugha rahisi sana, lugha ambayo rahisi na nyepesi. Maisha unayoishi ni matokeo ya madhabahu ulioko au uliotoka. Narudia tena, hali yako ya kiuchumi katika maisha ni matokeo ya madhabahu ulioko au uliotoka. Hali yako ya watoto, familia, ndoa, afya, yaani kaa ukijua ni matokeo ya madhabahu ulioko au uliotoka. Kwa sehemu ya kutengeneza unakwenda kwenye madhabahu. Ukiona shida zinakuandama, jiangalie katika madhabahu umekaaje. Haleluya. Okay, kama kwenye madhabahu umekaa vizuri, kama ni zaka unatoa vizuri, kama ni maombi unasali vizuri, kama ni kufunga unafunga vizuri, umekaa sawa sawa.
Angalia madhabahu uliotoka. Maana yake hii madhabahu kule haijafungwa, kwa hiyo kuna vitu bado vinakufuatilia. Na madhabahu ziko za aina mbili. Kuna madhabahu ya Mungu na ya shetani. Lakini ukija katika mwili kuna madhabahu ya ukoo, yaani ya kule kwenu. Na ndio maana utaona kuna watu wanarithi magonjwa. Hebu tu nasikia, hebu tumia tu akili ndogo tu, akili ndogo tu, ndogo ambayo ni ndogo sana. Unawezaje ukarithi ugonjwa wa mtu? Yaani unawezaje ukarithi wale ambao kidogo wamesoma biology, kwamba kuna watu wanarithi ugonjwa. Unasikia ukoo huu hao huwaga wanauaga pumu. Pumu ni ya kwao. Ukoo huu hawa watu huwa wakiolewa mwaka wa 5 lazima waachane. Ukoo huu hawa huwa hawaoaji au hawa huwa haolewi. Fikiria, mtu anarithi. Huyo mtu anarithia wapi? Ni nguvu ambayo ipo katika madhabahu ile ya ukoo wake. Kwa hiyo asiposhughulikia katika mwili utahangaika sana, utasoma sana, tafuta kila mganga, tafuta kila mtumishi, mambo hayaendi. Kumbe shida ipo wapi? Kule kwenu, kwenye ile madhabahu yenu kule. Kwa hiyo unatakiwa ushughulikie kule, ufunge. Bwana asifiwe sana. Katika madhabahu kuna roho. Kila madhabahu kuna roho. Madhabahu ya Mungu ina roho wa Mungu. Madhabahu ya shetani ina roho wa shetani. Roho akiwa hana mwili anakuwa roho, anakuwa nguvu. Roho akipata mwili anakuwa nafsi. Kwa ile nafsi ndiyo inakujengea mambo ambayo yaliyo. Bwana sasa, hebu tuwe mfano mmoja wapo ambao unanihusu mimi. Kwa mfano kwangu mimi, upande wa baba yangu, ukianzia babu yangu kwenda huko nyuma, walikuwa ni watu ambao ni matajiri sana wa mali. Wazee wa kile, mtu ana ng'ombe 3,000, ana mbuzi sio 10,000, matajiri wa kutosha, wana mali. Ukienda kwa huyo babu yake baba yangu ambaye ndio anaitwa Jacob, yeye alikuwa ni mwalimu na ana mali kibao. Ukienda baba yake huyo Jacob alikuwa ni chief kule Uzigwani kule. Kwa hiyo alikuwa ni mtu tajiri sana. Bwana sasa. Kwa hiyo ile roho ya mali ikaanza kuwafuatilia. Ikaanza kwa yule Mkomwa, ikaja kwa huyu Jacob, ikaja mpaka kwa babu yangu ambaye ni marehemu Raymond. Lakini zile mali ziliishia pale pale. Kwa nini? Bibi alipoolewa, alipoingia kwenye ule ukoo wa Zigua, bibi yangu yeye ni Mnyamwezi, ni mtu wa Tabora. Yeye alikuwa ni Muislamu, baadaye akaja akabadilisha dini, akaokoka, akawa ni mshika Mungu sawa sawa. Kwa hiyo akaingia kule Uziguani akiwa na nguvu ya Mungu na madhabahu ya Mungu. Sasa angalia, ile madhabahu ya Mungu ikaja ikazuia kwamba vya shetani vyote, mali zote ambazo zinatokana na nguvu ambayo si ya Mungu, ikazuia. Yule mzee alikuwa na ng'ombe wengi, ng'ombe walipukutika, wakaisha ng'ombe wote. Yule mzee mpaka anafariki hana ng'ombe hata mmoja. Lakini ukoo ambao umetoka katika uchifu, ukoo wa kitajiri, lakini baada ya bibi kuingia pale, ameingia na roho zingine. Nini kimetokea? Maskini kaanzia pale pale. Kumbe watakiwa washughulikie nini? Madhabahu. Kwamba tunaingiza madhabahu mpya ya Mungu pamoja na mali za kimungu ziingie. Haleluya. Sasa bibi ameingia pale na yeye ni mtumishi wa Mungu, mlokole, kaokoka, yuko safi. Na yeye akasahau kwamba katika madhabahu ya Mungu pia kuna vitu vya kushughulikia. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa nao sawa sawa. Bibi yule watoto wake ndio wakaja wachungaji. Katika mimi na baba zangu wadogo ambao ni wachungaji, ambao ni watumishi wa Mungu wazuri kabisa. Lakini bibi yeye wakati anamtumikia Mungu alikuwa hana hali gani? Kipindi cha miaka nyuma ya 60 huko alikuwa anakwenda kufanya injili kwa namna ya shida kweli. Anatembea kupeleka injili, anaenda si mkoa huu, mkoa huu, kwa shida kweli. Nini kimetokea? Watoto wake ambao na wenyewe wamekuja kuwa watumishi wamechukua umaskini wa mama yao. Na nielewa vizuri eh? Sasa hawa wanafanya kusoma, wanasoma kweli, sijui waende Ujerumani, waende sijui Sweden, waende huko, yani, lakini mambo hayaendi. Kwa sababu gani? Mama yao ametumika kwa shida, ile roho inahamia kwa nani?
Unaelewa vizuri? Tumekuja sasa sisi wajukuu sisi. Cha kwanza lugha ya mtaani nikasana mchezo kwamba bibi mtumishi wa Mungu, baba zangu watumishi wa Mungu, ile roho ya utumishi inafanyaje? Inafuatilia. Nimekuja kuibuka na mimi mtumishi wa Mungu. Mimi nimesoma masomo ya IT, najua kabisa nakuja kuwa mtu wa IT mzuri, chukua degree zangu safi, nipo kazini naambiwa unaitwa Arusha ukaanze kazi ya Mungu. Madhabahu ya Arusha inakuita, lakini inaitia wapi? Inaitia Handeni, kwamba kule kuna mzee ambaye amepanda mbegu ya utumishi. Kwa hiyo uko kazini unaitwa kule, njoo, mambo hayaendi, vitu haviendi. Madhabahu unafanyaje? Inaniita. Lakini nilipoitwa nimeitikaje? Nimeitika kama mimi, sijaitika kwa jina la ukoo wangu. Nimeitika kama Steven Jacob mimi. Kwa hiyo nitatumika katika Mungu kama mimi na Yesu. Ya huku nyuma nikayakata yote. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nilipojua hilo sijawahi kutumikia Mungu kwa shida mpaka leo. Na ukija kwa wajukuu, tuko nafikiri kama watatu wanne hivi ambao ni watumishi wa Mungu. Roho inafanyaje? Inafuatilia. Ukija upande wa mama sasa, babu yangu alikuwa ni mwalimu, anaitwa George Matilia. Alikuwa ni mwalimu. Angalia, roho inafuatilia ya madhabahu inafuatilia. Mama amekuja naye kuwa mwalimu. Umeona? Mtoto wake wa kwanza amekuja kuwa mwalimu. Haya, mimi ambaye ni mtumishi wa Mungu nakuja na mimi mwalimu. Umeona? Yaani vitu vya kufanana vinaenda. Lakini kwa sababu ni jambo zuri, haina shida. Kilofanyaje? Iendelee. Naelewa vizuri? Lakini vile vibaya vya upande wa mama sitaki. Kwa mfano kule Chagani kuna mambo ya pombe, mambo sio ya kunywa kunywa mbege, kunywa kunywa vibiabia. Yale yote mambo nimefunga kwamba hivi havipiti. Mbege mbege hazipiti hapa. Bia bia hazipiti. Sijui vodka hazipiti. Ila kila cha walimu ambacho ni kizuri kipite. Unanielewa? Kwa hiyo kumbe mafanikio ya mtu unatakiwa ujue kwamba kuna connection ya wewe na madhabahu uliyotoka. Haleluya. Haleluya. Yaani leo tutaomba hapa tushughulikie madhabahu ya kule ulikotoka. Nini umerithishwa? Yaani kuna vitu utake usitake utarithi tu kule kwenu. Kama haujafunga, kama haujajizuia, yani vitakuja tu. Uko hapa mjini una kila sababu ya kufanikiwa lakini haufanikiwi. Tatizo madhabahu, eneo la kule kwenu. Haleluya. Jamani, yako pia makanisa ambayo pia yanatembea kwenye laana ya Mungu. Yapo. Ni kabisa ni kanisa la Mungu, lakini madhabahu ile inayo laana ya Mungu. Hawa walimkosea Mungu, Mungu akaachilia laana. Ukiingia pale na wewe unachukua ile laana yao inakuingia. Kaini alikuwa ni mtu wa Mungu, si ndio? Lakini Mungu alimlaani kwamba wewe utakuwa mtoro. Kaini hajawahi kufanikiwa mpaka na kufa, yeye na uzao wake, hata mara moja. Kwa sababu gani? Kaini ni mtu wa Mungu, lakini Mungu alimlaani. Kwa sababu zipi? Aliua ndugu yake, eneo likaachilia laana. Kwa hiyo kila anayejiunga na Kaini, kipigo, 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 mambo hayaendi. Kuna watu hata ni mtaani kwako hapo, siku tu ukiwa na urafiki naye, maisha yanagoma, hayaendi, hayaendi. Kumbe huyu mtu ana mambo yake kule kwao, ana madhabahu kule kwao zimemshikilia, na wewe umeenda kujiunga naye, ile roho yake na kuingia wewe, najikuta mnaanza kufanana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio maana jambo la kwanza unapokwenda kanisani, jua misingi hiyo kanisa imekaaje, usije ukarithi nguvu ambazo sizo. Ndio maana huwa kabisa huwa tunasema hivi katika masuala ya madhabahu za Mungu pia muangalie. Kuna baadhi ya makanisa usiingie kabisa. Kama misingi ni mibovu, ukienda kule unapata nguvu za giza, vitu haviendi, haviendi. Kwa nini? Ni kweli ni ya Mungu, lakini kuna laana pale.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani hata ungesoma mpaka Marekani, hata ungesaidiwa, yaani ungesaidiwa mpaka ubebwe kwa jinsi yote, kama kuna madhabahu inakufuata utoboi uendi. Yaani naambia hata niamue sasa mimi hapa nikusaidie kwa nguvu zote, kwa moyo wote, kwa akili zote, kama umeunganishwa na madhabahu labda ya kule kwenu au ya dhehebu ambalo ulikuaga, alafu hiyo dhehebu misingi yake ipo ya laana, aise utoki. Utoki. Haleluya. Ndio maana jambo la kwanza kushughulikia kwenye maisha ni nini? Ni madhabahu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hata sisi hapa vitu vyote ambavyo vina asili ya kipepo, yaani hata kama vina harufu tu, huwa tunaondoa haraka haraka. Chochote ambacho tuna hiki labda kitaleta shida, tunakiondoa hapo hapo. Hatueleweshi. Kwa sababu gani? Kikiachiliwa kinakuja kuingiza roho mbaya kwa watu, wakati lengo la kanisa ni watu wafanikiwe. Ndio maana unaenda kabisa, yako makanisa, ziko huduma, kanisa lina watu 1000. Cheki hawa watu masikini wote. Sasa unajiuliza, hawa watu pale wewe unafanya nini? Kanisa liko na msingi gani? Ya laana. Yaani huwezi kuwa na kanisa au huduma ina watu 1000 alafu wote masikini, haiwezekani. Yaani haiwezekani. Yaani 90% ya watu hapo na kanisa wote masikini, haiwezekani. Yesu alikuwa duniani kama roho ya Bwana ii juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema, kuwafungua. Kwa hiyo Yesu amekuja kuwafungua watu. Sasa haiwezekani hili kanisa hili lina Yesu alafu watu masikini, haiwezekani, kuna shida. Eti kanisa hili Yesu yupo lakini watu wana magonjwa yao, haiwezekani, kuna shida. Unanielewa vizuri? Yaani haiwezekani. Jamani, Yesu si anaweza? Si anafungua? Sasa kama uko vile vile. Umekaa kwenye kanisa mwaka wa 10, maisha yako vile vile, si uondoke? Si utafute madhabahu nyingine ambayo itakuinua? Si mwambie Mungu, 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 na shida gani? Nimekaa kwenye madhabahu mwaka wa 5. Magonjwa yangu ni yale yale. Shida ni ile ile. Shida za zile zile. Mbona niko hivi hivi? Pana shida hapo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Shughulikia madhabahu. Leo tutaomba hapo. Sasa hebu tuangalie sasa madhabahu ni nini? Madhabahu ni nini? Nataka tuangalie katika lugha ile ya Kiebrania. Biblia imeandikwa na watu wawili. Kuna hawa watu wa Kiebrania au Waisraeli wanaongea Kiyahudi au Kihibro. Kwa Biblia ukitaka uielewe vizuri, sawa sawa eh? Biblia ukitaka uelewe vizuri, chukua hayo maandiko ya tafsiri kwa ile lugha yao. Kitu ambacho kidogo Waislamu wamejitahidi katika ile Qur'ani yao ipo Kiarabu. Kwa hiyo wanachukua ile Kiarabu moja kwa moja kwenye Kiswahili. Sisi Biblia imeandikwa na Wagiriki na hawa Wayahudi. Agano la Kale wa Waebrania au Waisraeli, Jipya Wagiriki. Sisi Biblia hii inaanzia Ebrania, inaingia Kiingereza, alafu ndio Kiswahili. Huwezi kuelewa. Kuna mistari huwezi kuielewa kabisa. Lakini takiwa itoke kwenye Hebrew direct kwenye Kiswahili. Kwa Biblia ukitaka uielewe vizuri, uone katika lugha ya Kiebrania na Kigiriki. Haleluya. Sasa Kiebrania, neno madhabahu maana yake ni nini? Kwa lugha yao wanaita zabak. Zabak au mizabak. Zabak kwa lugha ya kwao. Yaani wakisema zabak, sasa ile zabak ukiichukua ilete moja kwa moja kwenye Kiswahili, unapata neno machinjio, machinjioni. Lakini machinjio ya namna gani? Machinjio ya sadaka, mahali pa kutolea sadaka. Yaani ukisikia madhabahu ni eneo ambalo linatumika kuachilia sadaka za mbuzi, ng'ombe, kondoo, sijui kuchukua mahindi yale, sadaka za Za kuteketeza au zaka na kadhalika. Ndiyo maana ile ya kwao. Mwanzo 8 mstari ni ule wa 20. Okay, nasoma. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya nini? Ya madhabahu. Kwa hiyo madhabahu ilitengenezwa maalum kwa ajili ya watu kwenda kutoa sadaka. Zipi? Za kuteketeza, sijui inaita nini ile malimbuko, zaka, yani mahali pa kutolea sadaka. Sasa kwa lugha ile ya kwao ikija huku moja kwa moja ni sehemu ya nini? Ya machinjio. Machinjio maana yake nini? Si kuua, mahali pa kuua. Sasa na yule ambaye anaua nani? Anaitwa kuhani. Kwa hiyo ukisikia kuhani maana yake ni muuaji. Haleluya. Muua mbuzi, ng'ombe, kondoo, hivyo. Yaani mimi hapa nilipo kama ni kuhani wa Bwana, kazi yangu nini? Ni kuua. Ndio maana sasa angalia, ukija na umasikini wako, kazi yangu fanya nini? Kuua huo umasikini, ufe. Ukija na magonjwa yako, jambo la kwanza mimi kuhani ni kuua. Kuanzia leo hii magonjwa mwisho. Ndio kazi ya hawa watumishi wa Mungu sasa. Sasa kama huyu mtumishi wa Mungu yupo madhabahuni, alafu masikini wako haufi, kuna shida. Unaelewa? Kuna tatizo. Kama huyu mtumishi wa Mungu yuko mahali pale na kila siku unakuja na magonjwa alafu hayatoki mwaka wa tatu huu, kuna shida, kuna tatizo. Yawezekana madhabahu haina shida, kuhani ana shida kabisa. Okay, ndio maana nawaambia watu kama hivi, hata umasikini au shida ya Watanzania. Watanzania hapa katika mwili tuna matatizo ya uongozi, yaani hiyo iko tu wazi. Tuna matatizo ya uongozi, tuna kila kitu lakini hatuendelei. Tuna shida za uongozi. Hizi shida zimetokea wapi? Kwenye madhabahu. Madhabahu ya Tanzania. Angalia baba wa taifa, wakati taifa analiacha, ameliacha wapi? Kaacha wapi? Kaacha kwenye mwenge. Unaelewa? Kaacha kwenye madhabahu za kule kwao, kule Butiama. Kwa kila saa wanachukua ile mienge ni kukimbiza nchi nzima. Kwa nyinyi wote mnatawaliwa na madhabahu ile ya kule kwao. Kwa hiyo huku hata watu wasome kiasi gani hawafanikiwi. Kwa nini? Madhabahu ile ya mwenge, ile ya kufunga ile. Naelewa vizuri? Yaani yule baba, yule babu, sawa? Yule babu ambacho alikifanya wakati anaishia, alichukua hii nchi akaipeleka kwenye mwenge, akaiweka pale. Kwa hiyo ule mwenge ndio ambao utaamua nani awe rais, nani awe waziri, nani awe mbunge. Na ndio maana jamani, hata niwaambie ukweli, ndio maana kuna wakati wa kupata uongozi lazima ufanye tafrani fulani hivi, unaelewa? Yaani hakuna namna ile ya unyofu hivi, hakuna. Kwa sababu gani? Madhabahu inasema anayetaka uongozi Tanzania lazima apinde kidogo. Haleluya, Bwana asifiwe. Yaani nataka muelewe kwamba kuna wakati mnaweza mkashughulikia watu huku mtaani, lakini shida sio watu mtaani. Huku watu mko chini ya mwenge. Sasa watumishi wa Mungu wanatakiwa waelewe kwamba shida ya nchi sio watu. Watu hawana shida, watu wana akili. Watu wana akili, wana uwezo wa kufanya biashara wakafanikiwa. Tatizo tuko chini ya mwenge. Tuko chini ya tambiko la watu wa Butiama kule. Tuko chini ya madhabahu ya Wazanaki. Haleluya. Ile ndio ya kufunga kwanza ndio watu wafanikiwe. Sasa kazi ya madhabahu ni kuondoa madhabahu ya Mungu. Sasa kazi ya madhabahu ya Mungu ni kuondoa mambo yote ya shetani kwenye maisha yako. Ni kuua mambo yote ya shetani kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwenye familia yako. Kazi ya madhabahu ya shetani ni kuua mambo yote ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sisi kule kwa nani? Sisi kule kwa upande wa mzee wangu, sisi kule hamnaga mambo ya pombe kabisa, hakuna kabisa. Upande wa mzee.
Ila wana vitu vyao vingine. Wana vibuyu tu vingi. Mtu alikwambia hauamki, hauamki kweli. Alikwambia utembee, utembee kweli. Vimedhibitiwa. Ukienda huko Wachaga kuna mambo ya pombe. Unakuwa mtu mzima, umezaliwa vizuri, mama yako amekulea vizuri, amekuombea vizuri, mama amesahau kuvunja zile madhabahu. Ghafla tu kijana mimi naanza kujifunza kula, kupiga mtungi mdogo mdogo tu. Naenda tu. Yaani unajisikia tu, hebu nishtue kidogo. Unajishtua, unaanza kujisikia hapana. Dakika sasa, hebu ni naanza kusikia. Yaani mdogo mdogo tu unaenda tu, unaenda tu. Unaelewa? Sasa huyu mtu kumsaidia. So unajua wewe, acha pombe, acha sigara, acha hiki. Hapo umsaidii. Njoo tukushughulikie kwenye madhabahu. Tukivunja huko, huyu mtu pombe ataikimbia mwenyewe. Huyu mtu sigara atakimbia mwenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Makabila haya ambayo tunaishi, nyinyi mnajua kila kabila na tabia zake. Si ndio? Kila kabila tabia zake. Tabia hizo zimetokea wapi? Zile madhabahu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama madhabahu ni mahali pa kutoa sadaka, je, mtoa sadaka yeye anajijua anapokwenda madhabahuni anaenda kufanya nini? Kama babu yetu alijua kabisa kwamba hii kitu lazima iende kwenye mwenge, si ndio? Na hii mwenge lazima ikimbie nchi nzima. Anajua kabisa ili utawala wa hii nchi wa chama hiki kiendelee kudumu, wasiache nini? Mwenge. Siku wakiacha na wao wafanyaje? Wameenda. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo watu wanaposimama kwenye chama chao wanajua kabisa hapa wanafanya nini. Sasa wewe ambaye unakwenda madhabahuni ambapo ni mahali pa kutoa sadaka, unakwenda kufanya nini? Swali hilo. Sadaka ya kwanza ya mwanadamu, sadaka ya nini? Ya muda. Haleluya. Okay, kwa hivi ukisoma kitabu kile cha Yohana 3:6 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alimtoa Yesu. Sawa? Akatoa maisha ya Yesu hapa duniani ili watu waokolewe. Sadaka ya kwanza ni ya muda. Yaani unapotenga muda wako, yaani kila Jumapili lazima niende kanisani. Kwenye ulimwengu wa roho ile inakuwa counted kama nini? Sadaka. Naelewa vizuri? Narudia tena. Unapokwenda madhabahuni ile siku umeenda kama leo, katika ulimwengu wa roho hiyo inaitwa ni sadaka. Hebu angalia mtoto. Hiyo huwa inakuwa nini? Ni sadaka. Sasa je, huyu mtoa sadaka anatoa sadaka kwa ajili ya nini? Angalia, Nuhu alijenga madhabahu. Alijenga madhabahu, akaweka kila mnyama aliye safi. Lengo la Nuhu kujenga madhabahu na kutoa sadaka, lengo lake ni nini? Lengo lake ni ili kuzuia gharika. Mnielewe vizuri? Mnielewe vizuri hapa? Yaani Nuhu alitoa sadaka ya kila mnyama aliye safi. Lengo la Nuhu ni nini? Yaani kwa kifupi ni hivi, Nuhu ni kweli Mungu alimwambia nakwenda kuangamiza dunia nzima, nchi nzima. Kweli nchi ikaangamia. Lakini katika binadamu kuna ile hali ya kuumia moyo. Hivi unajua kuna wakati mwingine hata ndugu yako akikosea, akifa itakuuma, unajua? Yaani utaona huyu ni Mungu lakini abaki tu. Naelewa kitu eh? Yaani kuna wakati hata rafiki yako amekosea lakini asife, si ndio? Abaki tu. Mwanangu ni mkorofi kweli. Sawa lakini msimuue. Mwacheni tu abaki. Sasa Nuhu alipoona watu wote wamekufa, kabaki mwenyewe kama ndege na familia yake, roho ikamuuma. Roho ikauma. Ndio maana angalia, baada ya gharika, Nuhu alikuwa ni mlevi mbaya mno, ana stress, mawazo. Kaangalia ndugu zake wote wamefutika. Nuhu akawa mlevi ili kuondoa mawazo kichwani. Sasa Nuhu alivyoyaona yale, akaona hapana, lazima nizuie gharika isije tena katika maisha yetu. Ndio akaandaa ile sadaka, akaenda madhabahuni, alafu akachoma. Alivyochoma Mungu akasikia.
Mungu akaapa kwamba kuanzia leo hii sitakaa niangamize tena dunia. Kwa nini? Kwa maji. Nini kimezuia ile? Mtu wa sadaka amejua. Wewe unapokuja kanisani unajua unakuja kufanya nini? Haleluya. Yaani unapoenda kanisani wewe unajua kanisani waenda kufanya nini? Nuhu alijua kwamba naenda madhabahuni, naenda kuzuia mvua. Mwangalie Elia. Elia alijenga madhabahu, akachukua mawe 12 akaweka na maji pamoja na ng'ombe wake. Lengo la Elia ni ili mvua ishuke wapi? Israeli. Sasa ukijua kwamba unakwenda, wewe mtu wa sadaka, ukajua kabisa naenda kanisani kila Jumapili sitakosa, ninakwenda. Unajua fika ninapokwenda kanisani kuna vitu naenda kushughulikia. Kwa mfano mimi labda hali yangu ya uchumi sio nzuri, sawa sawa, napopiga hatua naenda kanisani, maana naenda kanisani kushughulikia uchumi wangu. Hali yangu ya afya sielewi, hali yangu ya afya sielewi, naenda kanisani. Unaenda kushughulikia kile kinachokusumbua. Je, unakwenda kushughulikia? Sababu kama kweli unajua kanisani unapata nini, huwezi kukaa mwaka mzima na shida ukatulia hivi. Haleluya. Unanielewa? Yaani ukiwa unajua kabisa naenda kanisani kushughulikia hali ya uchumi wangu, kushughulikia hali ya ndoa yangu, huwezi kaa kwenye kanisa mwaka mzima mambo hayaendi na umetulia tu. Huwezi. Lakini ukiwa hujui kwamba kanisani naenda kufanya nini, utakaa tu, mambo hayaendi, umerelax, familia inaharibika, umerelax, biashara haziendi, umekaa tu, umepumzika tu. Wewe hujajua, lakini wenzako wanaojua kwamba Mungu ameniambia niende madhabahu fulani, nimesikia ndani yangu wito wa kwenda mahali pale, unajua kabisa unakwenda kushughulikia. Sadaka ya pili ndio sadaka ile ya mali, kwa kwamba umetoa mbuzi, kondoo au pesa. Unapoingiza mkono mfukoni, usitoe tu ile uingiza mfukoni ukachukua ile kwenda ukatoa. Lazima ujue hii hela unayoitoa au hii hazina unayotoa inakwenda kushughulikia nini. Ndio maana sisi wakati kwa wadogo, kuna pastor mmoja ambaye anaitwa Lawi. Yeye alitufundisha tukiwa wadogo kwamba unaposhika sadaka usipeleke tu hivi, isemee. Sasa unasema nini ile shida? Mungu, nimekuja madhabahuni mwako, nimekuja kwa ajili ya kuondoa hali yangu mbaya ya kiafya, hali yangu mbaya ya familia, hali yangu mbaya ya uchumi, hali yangu mbaya ya kiuongozi. Kwa hiyo yani unakuja kabisa kwa tayari umeandaa. Ukija hapo ukiambiwa sasa ni muda wa kuomba, ni muda wa kufukuza, wewe huangalii mtu kwa gani? Umekuja kushughulikia nini? Maisha yako. Haleluya. Sasa watu wengi wanakosea wapi? Wanaenda kanisani lakini hawajui nini. Na ukishajua kwamba okay, kumbe mimi maisha yangu nayashughulikia kwenye madhabahu hii, huwezi kukuta mtu leo yuko kanisa hili, kesho lile, kesho hili, huwezi kukuta. Bwana sasa, mimi nakumbuka wakati niko chuoni kule, nilikuwa Mungu aliongoza ni akulu katika nini huduma ya nani Mwakasege jamaa. Nikisikia Mwakasege yuko Njombe, na funguo zangu tu na YouTube au redio nasikiliza. Nasikiliza. Kwa nini? Mungu ameniambia hivi, matatizo uliyokuwa nayo, matatizo ambazo uko nazo zitafunguliwa kwenye madhabahu ya mana. Haleluya. Jumapili rafika wenzangu wanakimbilia makanisani, kipindi hicho niko chuoni, mimi nimekaa pale hostel, fungua kipindi changu cha Mwakasege pale, ninaangalia vizuri kwenye kutoa sadaka, chukua namba ya simu yao na tuma kule. Nini kimetokea? Nini kimetokea? Katika hali yangu ya kusoma, nilikuwa na hali mbaya sana katika kusoma. Nilipoanza kuhudhuria kwenye ile huduma ya Mwakasege ya maana, kushiriki Jumapili, wenzangu wanakimbia huko, mimi nimekaa pale hostel nakula neno YouTube hivyo. Baada ya hapo hali yangu ya kusoma ikarekebika kabisa. Lakini wenzangu wengine haleluya, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani unashughulikia nini?
Unashughulikia nini katika maisha yako? Unaenda kanisani kushughulikia nini? Haya, Yeremia 29:11 hadi 14. Yeremia 29, nisomee mstari wa kuanzia 11 hadi wa 14.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi,
Ninajua mawazo ninayowazia ninyi.
asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniona.
Rudia vizuri. Nanyi mtanitafuta.
Huku kumeandikwa mtaniita.
Yeremia 29 mstari wa 13. Nanyi, soma vizuri.
Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana.
Asema nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta. Kwa nini? Kwa moyo. Moyo wenu wote. Kwa hiyo kumtafuta Mungu unaanzia wapi? Moyoni. Tena moyo wote, sio kidogo. Ndio maana Yesu anaambia tu hivi, ufalme wa mbinguni, kwenye ile nafikiri ni Luka 21 kuanzia 17 20 mpaka 21. Aliulizwa, ufalme wa mbinguni utakuja lini? Mafarisayo Yesu alimuuliza, Yesu tuambie, ufalme wa mbinguni utakuja lini? Akamwambia hivi, ufalme wa mbinguni hauji kwa namna ya kuchunguza, uko pale, uko kule au uko huko. Ufalme wa mbinguni umo ndani yenu. Haya maswali kuna watu mpaka leo hii wanajiuliza, hivi Mungu yupo kanisa gani? Yesu anajibu, hayupo huko, yuko anakaa ndani yako. Mtafutie wapi? Ndani. Endelea.
Nami nitawarudishia watu wenu waliofungwa,
Nitarudishia watu wenu waliofungwa. Mtoto amefungwa, ukimtafuta Mungu kwa moyo wako wote anafunguliwa. Mume amefungwa au mke amefungwa, ukimtafuta Mungu kwa moyo wako wote anafunguliwa. Mali zimefungwa, huyu Mungu ukimtafuta kwa moyo wako wote inafunguliwa kule. Endelea.
nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana.
Nilipowafukuza.
Nami nitawaleta tena
Hata mahali.
hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka.
Bwana asifiwe hapo hapo. Haleluya. Hapa anaongea Mungu kwa kupitia Yeremia kwamba mtakapo nitafuta mimi Mungu nawazia yaliyo mema, niwape tumaini siku zenu za mwisho. Yaani kwenye malengo yako mimi Mungu nakuwazia mema, upate amani, upate furaha. Lakini sasa kanuni ni hii, nitafute mimi Mungu kwa moyo wako wote. Sasa unapoambiwa moyo, maana yake ni nini? Moyo una vitu vitatu. Yaani katika moyo wako kunakaa vitu vitatu. Kunakaa hisia, kunakaa ufahamu na nia. Yaani vitatu hivi. Yaani ukisikia nafsi, nafsi ni muunganiko wa mambo matatu: nia, fahamu na hisia. Vitatu hivi. Kwa hiyo naambiwa hivi, mtafute Mungu kwa moyo wako wote. Yaani mtafute Mungu kwa fahamu zako zote. Mtafute Mungu kwa hisia zako zote, kwa nia yako yote. Sio mtafute Mungu. Okay, kuna watu labda dunia hii iko hivyo. Kuna watu labda, okay, mfano serikalini. Sawa eh? Kuna mtu labda anataka kuwa kiongozi, labda awe mfano labda waziri au awe mbunge, si ndio? Lakini nia yake sio wananchi. Nia yake apate hela. Kwa siku anakuwa kiongozi, hashughuliki na wananchi. Yeye nia yake sio wananchi. Ni nini? Ni maisha yake mengine. Kwa hiyo lazima nia, fahamu na hisia vikae sehemu moja. Na ndio maana mtu ambaye yeye amegawanyika, maana hivi changamoto hata ikija rahisi kukimbia. Unapoingia kwenye ndoa, huyu Mungu kaamua kumtafuta vizuri, si ndio? Katika ndoa kuna ups and down, kuna kupanda na kushuka. Sasa kama umegawanyika, Haziko, shida ikija utaikimbia. Kwa sababu unagawanyika. Unafanya biashara, haufanyi kwa moyo wako wote, haufanyi kwa nia, haufanyi kwa fahamu, haufanyi kwa hisia zote. Siku changamoto ikija ya biashara, una left, unakimbia. Sasa Mungu anaambia hivi, nisikilizeni. Mkitaka mimi Mungu niwarejeshee kila mnachokitaka, nitafuteni kwa moyo wako wote. Ndio maana mwanadamu, kifungo cha ulimwengu wa roho kwa mwanadamu, mtu anashikwa nafsi. Nafsi yake inakamatwa sehemu gani? Zinakamatwa hisia. Huyu mtu anakuwa ni mwoga. Anakuwa ni mwoga, amejaa hofu. Hata kama kuna kitu anafanya, shida ikitokea tu, hofu ikimuingia, amekimbia, ameacha. Kwa nini? Huyu mtu moyo wake umefungwa sehemu gani? Kwenye hisia. Haleluya. Mwingine sio hisia. Ana nia tu. Nia yake ni njema kweli, lakini akiangalia jambo haliendi. Bwana asifiwe sana. Sasa ukombozi wa madhabahu katika maisha yako, cha kwanza ambacho kinakombolewa ni huo moyo wako, hiyo nafsi yako. Ndio maana sisi watumishi wa Mungu, na muda mtu unaweza ukamwombea ukasikia mapepo yanaanza yanaongea. Yanaongea kwa kupitia nini? Kupitia hisia. Sio nia, hayatumii nia wala hayatumii fahamu. Ghafla mtu anasikia anaanza kuongea. Na sasa anaongea si kwamba haelewi, lakini tayari amekamatwa mwili wote unakuwa kama una nini, kama una umeme hivi. Anajikuta anaongea tu, anaongea tu, anaongea tu. Shida ameshikwa wapi? Nafsi imeshikwa. Kwa hiyo inabidi aongee kulingana na ile nafsi iliyomkamata. Haleluya. Najua wengi mmeshawahi kwenda kwenye maombezi. Haleluya. Nafsi zinazungumza. Sasa ni hivyo hivyo hizi nafsi ni hivyo hivyo zitaingia hata katika familia, katika uchumi, zinakwenda shika sehemu ambayo wewe unaitegemea. Narudia tena. Kuna mtu leo hii ana nyumba yake ikivunjwa amekufa. Maana yake huyu mtu hisia zake zipo katika ile nyumba. Kwa hiyo ukigusa ile nyumba naye amekufa. Kumkomboa huyu mtu ajue kwamba hivi nyumba sio kila kitu. Hapo ndo amekombolewa. Kuna mtu kwake hela ndio kila kitu. Kuna mtu kwake fedha ndio kila kitu. Fedha ndio kila kitu. Akiibiwa hata 1000 atalalamika kila mahali. Ataongea kutwa nzima. Yaani huyu mtu ni mbaya kweli, amechukua hela zangu. Yaani hana huruma. Huyu mtu hisia ziko wapi? Zipo katika fedha. Kwa huyu mtu kumsaidia ni atakiwa atolewe kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana Yesu anasema hivi, hazina zenu wekeni wapi? Mbinguni. Kule hakuna nondo, si ndio? Kule hakuna wizi. Jamani, nisikilize. Tafuta mali, kuwa na mali, lakini mali usizitegemee. Narudia tena, narudia tena. Usigombane na ndugu yako kwa sababu ya mali. Sawa sawa. Usigombane na mke wako na mume wako kwa sababu ya mali. Usigombane na baba yako, mama yako au mtumishi kwa sababu ya mali. Do you understand? Mnaelewa? Kwamba unatakiwa ukombolewe utoke huko. Yesu anasema hivi, hazina zenu wekeni wapi? Mbinguni. Kwamba Mungu ndio kila kitu. Na Biblia iko wazi kwamba na alaaniwe amtegemeaye nani? Mwanadamu, kumfanya kuwa kinga. Kwa hiyo mtu pale tu ambapo ataanza kumtegemea mwanadamu, anatembea chini ya laana. Mwanadamu muda wowote anabadilika. Yaani mjue. Mmekaa vizuri pale kwa mke wako, mmeanza sweetheart, honey, mnaongea vizuri. Kuna wakati huyo mama atabadilika, wewe hutaamini. Kuna wakati huyo baba atakubadilikia, hutaamini. Sasa kama umeweka moyo wako wote pale, siku akichange umekufa. Yaani umeenda, umetembea. Mwingine sio mume, sio mke, ni wazazi tu. Mtu moyo wake, yani hisia yake, nia yake, fahamu zake kwa mzazi. Siku mzazi akizingua, huyu dogo akili zinahama.
Sasa Mungu anasema hivi, wekeni fahamu zenu kwangu. Mwingine labda ni ana gari tu, hataki iguswe. Yaani kugusa tu hivi. Miaka ya nyuma, miaka ya kuanzia 2000 kwenda huko nyuma, magari yalikuwa mengi. Walikuwa na baskeli. Baskeli mafongo, baskeli imetoka hapa kwa kule. Yaani baskeli ukiendesha unakamatia mbali. Haleluya. Baskeli zile ilikuwa wazee wetu wale, bwana ziguse uone. Tanga kule. Gusa baskeli yake uone, atakuwakia vibaya mno. Baskeli inafuta na kitambaa. Na babu yangu mmoja nikiongea hapa namkumbuka. Yule mzee alikuwa fire. Ana baskeli yake mwenyewe anaifuta baskeli, ameweka ile mita, speed mita ile. Kwamba anaendesha afu anaangalia sasa hivi niko speed namba 40. Anachochea anaendelea. Yaani baskeli akili zake ziko pale. Gusa baskeli yake uone. Gusa uone. Utamuelewa. Kwa nini? Moyo wake uko pale. Jamani, tulinde tulivyo navyo, lakini chunga visikupeleke wapi? Kwenye mabaya. Mungu ametupa kumiliki kila kitu duniani, lakini lengo la Mungu ni starehe. Haleluya. Nasikiliza vizuri. Mungu alifanya kazi kwa muda wa siku ngapi? 6. Ya 7 akapumzika. Kwa hiyo kazi za Mungu, asema hivyo okay. Kwamba kisha Mungu akaona kila kitu ni chema, alafu ndio akapumzika. Kwa malengo ya Mungu kwenye maisha yako, pambana, hangaika, lakini upate pumziko na nini? Na starehe. Ndio lengo. Sasa kuna wengine hata ni fedha. Fedha kweli anapata. Kweli kabisa anaingiza milioni 100, milioni 2, sio 500,000, 6. Lakini baada ya hapo ile 500,000 atailipia mahakamani. Kesi mahakamani kila saa. Na nini na madokumenti na wakili kila saa. Kala hela za umma huyo. Fisadi kala hela. Watu wanamwandama. Ana fedha lakini angalia hana amani. Bora lipi? Bora lipi? Bora lipi? Bora uwe nazo lakini sio usiwe nazo. Yaani uwe nazo lakini za amani. Yaani sio bora usiwe nazo. Huu usemi wa Kristo huu ushindwe kwa damu ya Yesu. Kwamba eti bora nisiwe nazo tu. Uwe nazo lakini za nini? Zenye amani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio maana katika kila unachokifanya hakikisha hicho kitu mwisho wake kikupe nini? Kupe burudani, kikupe starehe, kikupe pumziko. Umefanya kazi zako vizuri, sawa sawa. Umeingiza shilingi 10,000. Tenga basi hapo hata shilingi 1,000 ya kujipumzisha. Maisha haya utapambana, yaani ndio haya haya. Ndio haya haya, hamna mengine. Naelewa lakini ndio haya haya. Umepiga zako vizuri, labda una milioni 1. Toa pale hata 100,000, chukua watoto wako, chukua mke wako au mume. Jamani haya, hebu twendeni leo. Leo ni out. Jumapili hii umekuja vizuri, baada ya ibada haya mama, twendeni out. Leo ni out. Out ya wapi leo? Kwa mfano, nyama ya mbuzi ni mfano. Nyama ya mbuzi pale. Haya, twendeni pale, mnaingia pale, choma mguu wenu wa mbuzi pale, tafuna vizuri, jisikie raha na watoto wako. Baada hapo rudi nyumbani. Haya ndio maisha. Wewe wapambana, unaingiza hela za kutosha, unang'ang'ana tu, unang'ang'ana tu. Haleluya. Sasa huyu mtu ukiona hivyo tayari nafsi yake iko somewhere, kuna mahali ipo. Mimi katika kila fedha ninayopata lazima nitengeneze eneo la kustarehe. Lazima. Lazima. Na sitaki mtu aje aniingilie kunivurugie pumziko langu, sitaki. Kama anajua mimi labda starehe yangu labda ni out, ndio? Sitaki mtu aje aharibu hapo. Tashughulika vizuri. Miaka ya nyuma, miaka huko nyuma, unajua wengine ndio hivyo, sio kama tumekuja kutoka mbinguni. Mungu ametuokoa kwa moto. Kuna wengine tumeokolewa kwa nini? Kwa moto. Kipindi hicho cha nyuma hicho, unaingia vizuri ofisini, unapiga yako safi. Baada ya hapo miaka hiyo sasa starehe za ibilisi. Baada ya hapo mwenzangu baa pale kiti kirefu, shusha hivyo. Miaka hiyo. Naelewa vizuri eh? Lakini nilipookoka sasa hivi nimechange mwelekeo. Ninayo starehe nyingine. Wewe unayo? Wewe unayo?
Katika 100,000 unaopata kuna hela ambayo unatenga angalau hata mfurahi hapo hapo. Kwenye ile shilingi 20,000 unayopata, ile shilingi 10,000 unayopata, kuna hela ambayo unatenga hata ufurahi kidogo, ipo. Ukaanze leo kwa damu ya Yesu. Haleluya. Maisha ndio haya haya. Na Mungu ametuumba ili fanye tustarehe. Wewe mwenzetu, haleluya. Bwana asifiwe sana. Nataka tuingie sasa kwenye maombi, tuanze ukombozi wa madhabahu. Ukombozi wa wito wa madhabahu. Kama kuna madhabahu yote ambayo inakufanya inakunyima kufurahia maisha, hiyo madhabahu ikuachie kwa damu ya Yesu. Kama kuna roho yoyote ambayo imeachiliwa kutoka kwenye madhabahu kushikilia, ikuachie. Tuna ushuhuda wa mama mmoja hapa. Na nafikiri hayupo kule mtaani kwetu tunamuita mama mdogo. Mama Junior anamfahamu. Ni jirani wetu pale. Ile mama alikuwa akishika mimba inatoka. Shika mimba inaharibika. Hana pumziko, hana starehe. Ana mimba lakini hana amani. Anasema hii muda wote anachomoka hii. Hana amani. Alipokuja hapa, cha kwanza kumwombea Mungu ampe pumziko. Atunze mimba yake vizuri kwa pumziko na ajifungue vizuri kwa pumziko. Kajifungua zake vizuri. Sasa hivi ameenda ukweni, si ndio? Ameenda ukweni kwenda kusalimia. Jamani, Mungu ni mwema. Mungu amenipa kijana huyu hapa. Safi kabisa. Hayo ndio mambo ya Mungu hayo. Ndio mambo ya Mungu. Lakini hata pia dada yangu pale